Na leo nina somo maalum ambalo tutakuwa tunaliangalia. Ninajua kwamba tumekuwa na mambo mengi katika wiki ambayo imepita, tumekuwa na shughuli mbalimbali. Ninamshukuru Mungu pia siku ya jana aliniwezesha kuweza kupata nafasi ya kuhubiri katika soko hili la Mabibo kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Basi wiki hii nilipata nafasi hiyo siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi nimehubiri Injili hapo katika soko la Mabibo nikishirikiana na kijana Eric ambaye alikuwa ananisaidia kuweza kubeba speaker pamoja na kuweza kugawa vipeperushi vya ujumbe wa neno la Mungu kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni wiki nzuri sana ya kumtumikia Mungu na kumwona Mungu kweli kweli. Sasa leo nina somo maalum. Leo tutaenda kuangalia somo ambalo nimeliita mpango wa Mungu juu ya uchumi wako, au mpango wa Mungu juu ya uchumi wetu, kwamba Mungu ana mpango gani juu ya mambo yetu ya kiuchumi. Sijui kama umewahi kujiuliza kwamba Mungu ana mpango gani juu ya ustawi wako wa kiuchumi. Sijui kama umewahi kujiuliza swali kama hilo. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba mimi Mungu anataka niwe maskini. Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wanaamini na kusema hivyo. Lakini leo nataka tuangalie mpango alionao Mungu juu ya ustawi wetu wa kiuchumi. Masomo kama haya ni masomo ya muhimu sana ambayo sisi kama kanisa tunapaswa kujifunza ili tuweze kutembea kwenye mpango wa Mungu na vile ambavyo anatuwazia na vile ambavyo anahitaji tuweze kuishi katika maisha yetu. Tutaanza kwa kuangalia kitabu kile cha Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza. Yohana, waraka wa tatu wa Yohana una sura moja. Kwa hiyo tutaangalia ule mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko matakatifu yanasema, mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haya yalikuwa ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Yohana aliandika, na wakati akiandika alikuwa anamwandikia mtu mmoja katika kanisa anaitwa Gayo. Anamwambia, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Inaonekana huyu mtumishi wa Mungu Gayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefanikiwa katika mambo yake ya rohoni, kwamba alikuwa amefanikiwa katika roho, kwa maana ya kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Unajua kuna wakati mtu unaweza ukawa unaishi lakini maisha yako ya kiroho yakawa yako kwenye mashaka. Lakini Gayo inaonekana alikuwa amefanikiwa katika mambo yake ya rohoni na kwamba alikuwa na maendeleo mazuri katika kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Sasa Yohana anapomwandikia, anamwandikia akisema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Wakati anaandika, ukifuatilia na kujifunza vizuri na kuchambua huu mstari, wakati anaandika Yohana alikuwa anasema Gayo afanikiwe katika mambo yake ya mwilini. So he was talk about external things and he was talk about material things. Ya, vile vitu ambavyo kwa kipindi hiki tunaweza tukasema kwamba afanikiwe kwa maana ya kuwa na uchumi mzuri, kwa maana ya kuwa labda na majumba, kwa maana ya kuwa na magari, vitu kama hivyo. Kwa sababu he was talking about material things. Kwa hiyo, kwa sababu Gayo alionekana amefanikiwa katika mambo ya rohoni, na Yohana anapomwandikia ni kama vile alivyomwandikia pia mzee kwa mama mteule katika ule waraka wa pili wa Yohana ile sura ya kwanza. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unaona anamwandikia mama mteule. Haleluya. Sasa anamwandikia akimwambia ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa alikuwa anataja vitu hivi ambavyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kwa sababu ya kiwango ambacho Yohana alikuwa amefika cha kiutumishi na vile ambavyo alikuwa amefanikiwa kutembea na Mungu vizuri, hatuwezi kuwa na mashaka kwamba haya maombi ambayo anamwombea Gayo ni mambo ambayo Mungu alikuwa anahitaji, au ni mambo ambayo Mungu anahitaji hata sisi kama kanisa au sisi kama watu wa Mungu tuweze kufanikiwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema Anaposema na kuwa na afya yako, ni kama vile ambavyo maandiko yanasema ukisoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu ile sura ya 5 na ule mstari wa 31. Soma Luka Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari wa 31, maandiko matakatifu yanasema, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa waliokuwa hawawezi. Ukisoma ile sura ya 7 ya kitabu cha Luka na ule mstari ukasoma na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema, na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Kwa hiyo wakati Gayo anaandikiwa na Yohana, Yohana anaposema na kuwa na afya yako, anazungumzia afya ya mwili kabisa. Anazungumzia afya ya mwili, hazungumzii mambo ya rohoni, alikuwa anazungumzia mambo ya mwilini. Kwa hiyo Mungu mpango wake juu ya uchumi wetu ni kuona kwamba tunaenda katika viwango, tunamiliki na kutawala. Wakati mwingine sisi tunapata matatizo katika maeneo yetu ya kiuchumi, tunapata matatizo ya kiuchumi, tunapata matatizo, wakati mwingine tunakosa furaha na amani. Na unajua unapoenda kanisani ukiwa hauna fedha, labda umeenda kanisani hauna hata sadaka, huwezi kuwa na amani. Wakati mwingine hata mambo yanayoendelea pale kanisani hauyafurahii kabisa. Hata hapa umekuja, mambo yako hayako sawa, mifuko yako imetoboka, hautafurahia chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu mara nyingi utakuwa unawaza kwamba mimi nimekuja sina sadaka, nimekuja sijui nitakula nini. Lakini unapokuwa umefanikiwa, kwa maana kwamba mifuko yako imetuna, unakuwa na ujasiri, mambo yote yanayoendelea unayafurahia kwa sababu akili zako ziko pale. Ndio maana Yohana anapomwandikia Gayo anamwambia ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia mambo ya mwilini kabisa. Kwa hiyo mpango wa Mungu juu ya mambo yetu ya kiuchumi ni kwamba tuweze kuwa na ustawi. Lakini hatari na ni bahati mbaya sana kwamba wengine huwa tunaishi katika kinyume na maneno ya Mungu, na wengine tunasahau kabisa hata yale maandiko katika kitabu cha Mithali sura ya 23 na ule mstari wa 7 kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wakati mwingine tumejitamkia maneno ya ajabu, tunasema kwamba mimi ni maskini, mimi ni mtu maskini. Tunajitamkia mambo ya umaskini. Kumbe vile tunavyojitamkia vinakuja kuumbika kwenye maisha yetu, na baadaye tunaanza kuishi kwenye aina hiyo ya maisha. Lakini mpango wa Mungu ni kuona kwamba sisi tumefanikiwa na tunaendelea mbele na tunamiliki na kutawala. Ndivyo Mungu anavyotaka na ndivyo Mungu anavyotaka. Nimetaka nianze na huu utangulizi nikuonyeshe kwamba mpango alionao Mungu ni kama vile ambavyo Yohana alikuwa anamwombea Gayo katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Na Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni muhimu uweze kujua kwamba wakati Gayo anaandikiwa, wakati Paulo anamwandikia Gayo, huyu aliyemwandikia alikuwa ni mtu katika kanisa, sehemu ya kanisa, na ni tofauti na yule ambaye na Gayo ambaye tunamsoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto ile sura ya kwanza na mstari wa 14. Ni tofauti na Gayo huyu ambaye tumemsoma katika Injili, katika waraka wa tatu wa Yohana. Lakini Gayo huyu ni tofauti pia na yule ambaye tunamsoma katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 16 na ule mstari wa 23. Ni Gayo mwingine. Kwa hiyo alikuwa ni Gayo aliyefanikiwa lakini akiwa sehemu ya kanisa. Ndivyo Mungu anavyotuwazia. Sasa ili kuweza kutembea kwenye mpango wa Mungu alionao juu ya uchumi wetu, ni muhimu sana kuweza kuzijua kanuni zinazotawala katika eneo la fedha. Na hapa leo nataka angalau nikuonyeshe, ninapokuonyesha yale ambayo Mungu anatuwazia, nataka niweze kukuonyesha pia namna ambavyo Mungu anataka tuweze kufanya ili kutembea kwenye mpango alionao juu ya uchumi wetu. Na nataka nikuonyeshe mambo matatu ya muhimu sana, mambo matatu ya muhimu sana ili tuweze kutembea kwenye mpango wa Mungu alionao juu ya uchumi wetu. Na jambo la kwanza tunalipata kutoka kile kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25 na ule mstari wa 14 na mstari wa 15. Nitasoma maandiko haya. Neno la Mungu linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Ukisoma utaona wakati yule mtu anaweka fedha, anaweka talanta kwa watu hawa, aliweka kulingana na kadiri ya uwezo wake. Kwa jambo la kwanza, ili tuweze kutembea kwenye mpango wa Mungu juu ya uchumi wetu, ni lazima tujue na tuweze kusimamia vizuri kile ambacho Mungu ametupa. Mungu amekupa fedha, Mungu amekupa mali fulani. Mpango wa Mungu na kitu ambacho Mungu anataka ili uweze kutembea juu ya mpango wake kuhusiana na uchumi wako, ni lazima uweze kusimamia, to manage, uweze kusimamia vizuri ile fedha ambayo Mungu amekupa. Sasa ili uweze kusimamia vizuri, leo nataka nikuonyeshe kwamba ziko kanuni za kifedha ambazo lazima uzijue kama mtumishi wa Mungu ili kwamba uweze kusimamia vizuri zile fedha au ile mali ambayo Mungu amekupa. Unapofanikiwa kusimamia vizuri, unapofanikiwa kumanage, ndio kwamba utakuwa umefanikiwa kuweza kutembea kwenye mpango wa Mungu alionao juu ya uchumi wako. Unajua mpango wa Mungu ni kwamba wewe ufanikiwe. Sasa ili uweze kufanikiwa vizuri, lazima utembee kwenye yale ambayo Mungu anataka ufanye. Jambo la kwanza, anataka uweze kusimamia vizuri ile fedha au ile mali ambayo amekupa. Na hapa ni lazima ujue kanuni ambazo zinatawala katika eneo la fedha. Mungu anapokupatia kitu au pesa, anataka uweze kuwa msimamizi mzuri. Ndio maana ukisoma katika maandiko, hata mfano huu ambao Yesu anatumia, anasema alimpa kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Maana yake the much you can manage, kiasi ambacho unaweza ukakisimamia. Sasa ili uweze kutembea kwenye mpango huo, ni lazima uweze kuzijua kanuni zinazotawala kwenye eneo la fedha. Kuna kanuni tatu nataka nikuonyeshe hapa. Ziko kanuni tatu, labda unisaidie huo ubao. Kuna kanuni tatu ambazo zinaweza zikakusaidia ili uweze kusimamia vizuri fedha ambayo Mungu anaipitisha kwenye maisha kwako. Ziko kanuni tatu. Nataka nikuonyeshe kanuni hizi ili kwamba Mungu akusaidie utembee na kuziishi hizi kanuni. Kanuni ya kwanza ni kanuni ambayo tunasema kanuni ya 1/10. Hii kanuni ni kanuni ambayo iliasisiwa na mtu mmoja anaitwa George Clason, ambaye huyu ndiye mwandishi wa kitabu kizuri sana kinaitwa The Richest Man of Babylon, kwamba tajiri mkubwa wa Babeli. Kitabu hiki alizungumzia kanuni mojawapo ambayo inaweza kutusaidia sana kutembea kwenye mpango wa Mungu, kwamba fedha yoyote inayopita kwenye mikono yako au fedha unayoipata, chukua 1/10 ya hiyo fedha iweke akiba. Watu wa Mungu, watu tuliokoka, wakati mwingine hatuweki akiba. Na unaposhindwa kuweka akiba, tafsiri yake ni kwamba umeshindwa kusimamia ile fedha au ile mali ambayo Mungu amekupa. Unapata, labda wewe unapata shilingi 100,000 ni kipato chako kwa mwezi. Kanuni hii inataka 10% weka akiba, ichukue weke akiba kabla haujaanza matumizi. Hii ni kanuni inaweza kukusaidia kuweza kusimamia vizuri fedha zile ambazo unazipata. Lakini kanuni hii ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ambayo inaweza kukusaidia kutembea kwenye mpango wa Mungu juu ya uchumi wa kwako ni kanuni ambayo inasema 50, 30, 20, ambapo kanuni hii inatumie kwa ajili ya kudili na mambo yako yale mahitaji yako ya lazima, tunaita ni needs. Kwa mfano masuala ya chakula, mavazi, labda wewe ni mtu ambaye unapanga nyumba kwa ajili ya kulipia kodi unayokaa, na yale mambo ambayo ni lazima yaendelee kadri maisha yanavyoendelea, na mambo hayo ni lazima yaendelee. Wakati mwingine kanisa tunajisahau, tunashindwa kusimamia vizuri ile fedha ambayo Mungu anatupatia. Na hii kanuni inaweza kukusaidia kwamba 50% ya fedha unayopata unaitumia kwa ajili ya kushughulikia mahitaji yako ya lazima, lakini 30% ya fedha zako hii unaitumia kwa ajili ya kushughulikia mahitaji yako ambayo sio ya lazima. Unaweza ukaita wants, Yale mahitaji yako ambayo sio ya lazima. Unajua sio lazima kila simu inapotoka uitumie. Sio lazima. Sio lazima kila fashion ya nguo inapokuja lazima uivae. Sio lazima. Sasa kama ni lazima ufanye hivyo, unatumia 30%. Kwamba ile fedha uliyoipata Unachukua 30% unatumia kwa ajili ya vitu ambavyo sio lazima uvifanye, kwamba hata kama usipovifanya maisha yanaweza yakaendelea. Lakini 20% inakuwa ni kwa ajili ya kuweka akiba. Hii ni namna nyingine inaweza kukusaidia kuweza kusimamia vizuri ile fedha ambayo Mungu anakupatia kama mtumishi wa Mungu. Kwamba wewe labda ni mtu ambaye unaingiza shilingi 100,000 kwa mwezi, labda wewe unapata 100,000 kwa mwezi, manake 50,000 ambayo ni 50%, hii ndio unatumia kwa ajili ya mahitaji yako ya lazima. Halafu shilingi 30,000 ambayo hii ni 30% unatumia kwa ajili ya mahitaji yako ambayo sio ya lazima. Halafu 20,000 ambayo ni 20%, hii ndio unatumia kwa ajili ya kuweka akiba. Sasa kuna watu ambao wao pesa inapoingia wanaanza kujiuliza kwamba ninunue nini. Ndio matokeo yake mtu anaenda kanisani, wakati mwingine hata sadaka hana, inabidi aanze kukopa pesa ya kutoa sadaka, lakini ni mtu ambaye anaingiza kipato cha kwake. Sasa ni kwa nini? Maanake huyu mtu ameshindwa kusimamia fedha ambayo Mungu anaipitisha kwenye mikono ya kwake. Lakini ili kuweza kutembea kwenye mpango wa Mungu alionao juu ya uchumi wako, ni lazima ujue na uweze kusimamia fedha ambayo unaipata. Hii ni kanuni ya pili ambayo unaweza kuchagua kuitumia na ikakusaidia sana kuweza kusimamia vizuri. Lakini kanuni ya tatu ambayo unaweza ukachagua kuitumia ni kanuni inasema 10, 20, 30, 40. Hii ni kanuni nyingine ambayo inaongoza na inasaidia sana mtu anapotaka kusimamia vizuri fedha ambazo anazipata, kwamba kwa kanuni hii yenyewe inakuongoza kwamba 10% ya fedha unayopata hii hapa uitenge kwa ajili ya tithe, kwa ajili ya zaka, zaka, kumrudishia Mungu utukufu, kukumbuka kwamba Mungu ndiye aliyekusaidia kupata fedha hiyo. Kwa 10% unaiacha, unaitenga kwa ajili ya kutoa zaka. Lakini 20% ya fedha zile hiyo unaitumia kwa ajili ya kuweka akiba. Halafu 30% hii unaitumia kwa ajili ya kuboresha kile unachokifanya, labda ni biashara, unaitumia kuboresha biashara. Halafu 40% hiyo unaitumia kwa ajili ya matumizi binafsi, ambao yale tunaweza kusema ni needs, kwamba unaitumia kwa ajili ya kucover needs. Hii ni kanuni nyingine ambayo unaweza ukachagua kuitumia, na kanuni hii ni nzuri kwamba inakusaidia kukumbuka kwamba unapopata fedha, 10% ya fedha ile ni kwa ajili ya Mungu. Kwamba wewe labda unapata shilingi 100,000, ukipata 100,000 unajua kwamba shilingi 10,000 hii inabidi niitoe niweke pembeni kwa ajili ya zaka, kwamba hii ni kwa ajili ya Mungu. Lakini baada hapo unaweka 20% unaweka akiba, halafu 20,000 unaweka akiba, halafu 30,000 unatumia, unaboresha kile unachokifanya. Kama labda umeajiriwa, wewe labda umeajiriwa, unaamua kusema hii 30,000 nitakuwa naiweka taratibu taratibu ili baadaye nipate mtaji wa kuanzisha biashara. Halafu 40% ambayo ni shilingi 40,000, kama unapata shilingi 100,000, basi hii unaitumia kwa ajili ya mahitaji yale ya lazima. Sasa hii nimetumia mfano wa shilingi 100,000, lakini ni kiwango kidogo sana cha fedha. Inawezekana wewe unapata shilingi 1,000,000 au unapata zaidi ya hiyo. Lazima utumie kanuni hii ili uweze kusimamia na kuendeleza kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lazima ulifanye kama mtumishi wa Mungu ili uweze kukaa na kutembea kwenye mpango wa Mungu alionao juu ya uchumi wako, ni lazima uweze kusimamia, uwe na uwezo, ability to manage, uwezo wa kusimamia kile au ile fedha ambayo Mungu anaipitisha kwenye mikono yako. Jambo la pili ambalo lazima ulifanye ni lazima uweze kuzalisha, kile ambacho Mungu anakipitisha kwenye mikono yako, to multiply. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 25 mstari wa 20 na 21 utaona maandiko yanasema, labda nisome maandiko haya. Mstari wa 20 unasema, akaja yule aliyepewa talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, umeweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa hiyo yule mtumwa ambaye alizalisha, utaona anapewa kutawala na kumiliki katika miji mitano, anaingia katika furaha ya Bwana. Sasa tafsiri yake ni kwamba Mungu anataka kile alichokupa uweze kukizalisha. Na ndio maana wakati alipomuumba Adamu, alipomweka kwenye bustani ile ya Edeni, akamwambia ailime ile bustani na kuitunza. Kwa hiyo mpango alionao Mungu juu ya uchumi wako ni kuona kwamba kile anachokipitisha kwenye mikono kwako hautumii chote, unakizalisha. Ndio maana ukiamua kutumia kanuni hizi, utaona kwamba kuna kipengele kinachokutaka uweke akiba, na ile akiba unayoiweka tafsiri yake ni kwamba ikusaidie kuzalisha, uweze kuizalisha ile akiba. Sasa sisi watu wa Mungu, kwa nini leo hii tupo kwenye matatizo? Kwa nini leo hii tunaonekana ni watu maskini? Ni kwa sababu sisi ni watu ambao mara nyingi hatutumii kanuni katika mambo yetu. Hata katika maeneo ambayo hatuhitaji kuamini miujiza, sisi tunataka tuamini miujiza. Ndugu zangu, maswala ya kufanikiwa katika fedha sio maswala ambayo nataka sisi tuamini katika miujiza. Ni lazima tutumie kanuni, tukae na kufuata kanuni. Usipofuata kanuni, tafsiri yake ni kwamba wewe utakuwa ni mtu uliyeokoka lakini mwenye matatizo katika eneo la fedha. Na utakapokuwa na matatizo kwenye eneo la fedha, haimaanishi kwamba ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ufanikiwe. Na ndio maana unamwona Yohana anapomwombea Gayo, anamwambia penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. That means even in the economics, kwamba ufanikiwe katika mambo ya uchumi, afanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote. When the Bible say mambo yote, manake mambo. Mtu wa Mungu, hizi ni kanuni ambazo unaweza kuamua kuzitumia leo na zikakusaidia kuendelea kusimama vizuri na kutembea na Mungu na kuwa na mafanikio ambayo Mungu anahitaji uwe nayo katika eneo hili la fedha. Jambo la tatu na jambo la mwisho ambalo linaweza kukusaidia kutembea kwenye mpango wa Mungu alionao juu ya uchumi wako ni Mungu anataka uweze kuwa wakili mzuri, uwe wakili mzuri, uwe wakili mzuri wa ile fedha ambayo Mungu anakupa. Bwana Yesu atusaidie sana, uweze kuwa wakili mzuri wa ile fedha ambayo Mungu anaipitisha kwenye maisha yako. Unaposoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanazungumza habari za kuwa wakili. Labda nisome maandiko haya, kitabu kile cha Matendo ya Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili, maandiko matakatifu yanazungumza yakisema kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri zangu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.